Haya pamoja na kwamba nayapa heshima kubwa, maana ni ya muasisi wetu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo pamoja na umuhimu wa mashindano, lakini mimi naangalia vijana wote ambao wengine walikuwa hawapati nafasi. Na umeweza kuona first half nimechezesha karibu wachezaji sita ambao walikuwa hawamo katika timu ya kwanza ya Namungo. Lakini nimeona kwamba kwa sababu walikaa kipindi kirefu bila kucheza, kwa hiyo ile pattern ambao wamezoea kucheza haikuwepo. Lakini baadaye umeona nilipofanya mabadiliko imeweza kufunction, kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji. At the end of the day tumekuja kupata ushindi wa hayo magoli mawili. So far vijana bado wanasema damu changa wazuri, wameonekana wamekaa pamoja kwa kipindi kirefu. Kuna kitu ambacho wanacho, labda sisi kitu tulichowafungia ni experience.
Tutegemee kuona mchezo wa aina gani kutoka kwa Namungo ambao matokeo yoyote ambayo yatakuwa mazuri, iwe sare ama ushindi, Namungo atakuwa katika hatua ya nusu fainali?
Labda nikwambie tu kwamba kwenye ngumi mtu anayepigana heavyweight anataka kupigana na heavyweight ndio sawa sawa, lakini heavyweight ukimpeleka na bantamweight ni kifo hicho. Sasa sisi na Azam baba moja mama moja, watu wa level moja, kwa hiyo soka itakuwepo. Lakini unapocheza na watu hao ni kama mimi nilivyokuwa nacheza kipindi fulani nikiwa Pilsner, tukicheza na Simba na Yanga tunafanya mazoezi mara tatu kwa sababu tunacheza na timu yenye ubora. Lakini unapokutana na timu zetu wenyewe zile level za kawaida, hata huna ambacho unafanya. Sasa unatakiwa ujue kwamba Namungo kwa timu tuliocheza nayo juzi ya kuokota pamoja na hii ya leo ni sio level yetu. Kwa hiyo lazima wakija wanakuja kwa jicho kulitoa. Mimi nawapa heshima kwa sababu mpira ni mchezo ambao unadunda na lolote linaweza kutokea. Lakini tunapokutana watu wa ngumi zenye uzito sawa sawa, shughuli barabara itakuwepo. Kwa hiyo mimi nafikiri mechi ya Azam itakuwa soka la maana kwa sababu tunajuana na unajua pamoja na Mungu alifungwa lakini shida. Lakini Namungo alifungwa na Yanga penalty ya Magilino. Lakini tumecheza na Simba babu yule Kagere ka dive maji ya jioni, vijana wakafunga, lakini walidominate game kwa kipindi chote ambacho kila mtu alijua kama mechi ingeweza kuisha kwa sare.
Asante mwalimu.
Nidhamu, tukitarajia kupata matokeo mazuri, lakini bahati haikuwa kwetu. Wametumia mapungufu yetu, makosa yetu mawili, na hayo hayo wakajihakikishia kupata ushindi.
Sawa, kuna swali?